Ugonjwa wa akili ni tatizo la ubongo ambalo humfanya mtu kuwa na hisia, fikra na matendo tofauti na yale yanayotarajiwa na jamii na kushindwa kukabiliana na changamoto za maisha. Ugonjwa wa akili unaweza kusababishwa na sababu za kibiolojia au kisaikolojia. Yawezekana sababu hizo ikawa ndio chanzo cha ongezeko la wagonjwa wa akili. Zanzibar ni mojawapo ya sehemu ambayo inaonekana kuwa na ongezeko la wagonjwa wa akili kila uchao. Msemo wa hujafa hujaumbika hujidhihirisha hapa. Mara nyingi watu wanaougua ugonjwa wa akili ni watu waliokuwa wazima awali, lakini baadaye wanakumbana na tatizo hilo. Dr. Suleiman Abdu Ali ni mratibu wa huduma za afya ya akili Zanzibar. Anakiri kuwa idadi ya wagonjwa wanaopelekwa hospitalini imeongezeka licha ya kuwa hawajafanya utafiti wa kisayansi kujiridhisha na hilo.
Hili lina ukweli kiasi fulani, pamoja na kwamba sisi kama sisi hatujafanya research za hivi karibuni, labda kwa nini, lakini ongezeko katika kliniki zetu linaonyesha kwamba lipo na ni kweli, lakini kwa kiasi gani au sababu hasa ni zipi? Masuala ya sayansi yanahitaji mara nyingi ufanye utafiti. Usipofanya utafiti unakuwa unafikiria tu au kutokana na uzoefu. Sisi tunatoa majibu haya kutokana na uzoefu zaidi. Ni kwamba yawezekana sababu mbili kubwa. Sababu moja ambayo ni maarufu kwa kweli, tumefanya juhudi kubwa. Tumeshafanya juhudi kubwa ya kuelimisha jamii tena kupitia ngazi mbalimbali. Kuna ngazi ambayo tunaitumia kwenye vyombo vya habari, lakini kuna ngazi ambayo tumezitumia kwenye jamii moja kwa moja. Sisi tayari tumeshakaa na kamati za vituo vya afya, ambazo kamati za vituo vya afya zinaunganisha wanajamii pamoja na madaktari wa vituo, akiwemo na Mheshimiwa Sheha wa shehia zile husika. Kwa hiyo tumezungumza nao kwa kina nini afya ya akili, visababishi, lakini vile vile ni nini cha kufanya wanapombaini mtu ana matatizo ya afya ya akili. Lakini vile vile tumeenda mbali zaidi kwenye shehia zao. Kwenye shehia sasa hivi tuna wasaidizi wetu ambao hao wanaitwa CHV, wahudumu wa afya katika jamii wa kujitolea. Hawa nao wapo kila jamii, tumewapa elimu maalum na kwa bahati nzuri wana usaidizi wa kimatibabu zaidi. Wao wanatoa usaidizi wa kimazungumzo, tiba ya kimazungumzo, ambapo kwa taratibu zao, kwa mujibu wa vile tulivyowafundisha, wanapoona kwamba huyu mgonjwa anastahiki kupata matibabu zaidi, wao wana utaratibu maalum ambao wanawasafirisha wagonjwa au wanawapa rufaa kutoka kwao na kwenda kwenye vituo vyetu vya huduma. Kwa hiyo unawakuta wako rasmi sana kwa sababu wanazo fomu zao maalum za kurufaia wagonjwa. Lakini vile vile katika vituo vyetu sasa, hususan vya daraja la pili, hivi vituo vinatoa huduma kwa upana kabisa pamoja na hospitali za wilaya.
Kwa vile wagonjwa wengi wa akili hupata matatizo hayo wakiwa watu wazima waliokuwa na harakati zao za maisha, wengi hudhani kuwa wamerogwa. Dini Uwesu Makame ni mganga wa jadi anayeshirikiana na hospitali ya Kidongo Chekundu kuwapeleka wagonjwa wa akili ili kuondokana na dhana kuwa kila anayeugua ugonjwa huo wa akili amerogwa. Dini anasema amepeleka kiasi cha wagonjwa wasiopungua 113 katika hospitali hiyo ya Kidongo Chekundu waliokuwa wanadhani wamerogwa baada ya kuugua ugonjwa huo wa akili.
Ya kwanza, elimu yetu ya kiuganga tunaangalia kwanza. Tunaangalia kwa kumwangalia, je, mtu huyu ni kweli karogwa ama hajarogwa? Sasa ikiwa hivyo, katika ugunduzi wetu tunagundua kwamba huyu kama karogwa au hajarogwa. Na katika kuangalia tunatumia DDK. Tukitumia DDK najua kwamba mtu huyu swala lake ni la uswahili ama swala lake ni la uchawi. Kuna kitu waganga wengi huwa na tamaa ya kupata pesa, lakini mimi sijajitulia tamaa ya kwamba kuchukua pesa ya mtu bila kwamba namuona kwamba hana tatizo lile. Mimi namsaidia mtu naye mwenyewe kwamba aone kwamba kasaidiwa. Na vile vile katika kumchukua yule mtu, yani nazungumza naye kwa umakini kabisa.
Na mazungumzo yetu mpaka anafikia muntaha ya kwamba yule mtu anakubali kwamba kwenda hospitali, na kutokana na sehemu alizopita amemupita kwamba kananiambia nimefanywa hivi, nimefanywa hivi, na mimi naenda naye mpaka namfahamisha kwamba hili swala si la Uswahili, hili swala na hospitali. Kwa hiyo na mimi hapa nakuwa namwandikia rufaa ambazo rufaa za kiserikali ambazo tulizokabidhiwa, namwandikia, naweza namwangalia yuko katika kijiji gani. Kama yupo hapa Bwejuu naweza kumwandikia Jambiani Hospital, ama kama anakaa karibu ya Makunduchi naweza kumwandikia Makunduchi, ama hospitali ya Muyuni, ama hospitali ya Kidonge Chekundu, ama hospitali kwa Kaskazini Kivunge. Kwa hiyo sehemu yote ile aliyokuweko, kama yuko Tumbatu pia namwandikia, ataenda katika hospitali ile iliyokuwepo karibu na yeye. Atakapoenda hospitali akiambiwa kwamba mpaka sasa hivi umeangaliwa una malaria, tena kwamba asiambiwe kwamba hana malaria, asiambiwe kwamba ni uchawi. Kama ni uchawi, akienda hospitali hauwezi kuonekana. Jambo lolote utakapoenda hospitali ukiambiwa kwamba una malaria, itakuwa ni kweli una malaria. Ukiambiwa una HIV, uhakikishe ni kweli una HIV. Usije ukakaa tena mganga akaja akakwambia kwamba kitu hicho huna, ni kitu cha kufanywa tu, kitu hicho hakiwezekani, sio cha kweli.
Baadhi ya wananchi wa maeneo mbalimbali wakatoa maoni yao kuhusiana na ongezeko la wagonjwa wa akili hapa Zanzibar.
Katika kila hatua nne mmoja mgonjwa wa akili, katika kila hatua nne. Na magonjwa ya akili yako mbalimbali. Tatizo letu sisi hasa watu wa Tanzania, hatuwezi kumjua mgonjwa wa akili mpaka ukamuona mtu tayari uko majani, anavaa nguo chafu, anarusha mawe ovyo, anasema maneno peke yake, pale ndo tunapojua kama mgonjwa wa akili. Na ugonjwa wa akili unaletwa wakati mwingine, wakati mwingi ya mawazo na migogoro hii alokuweko nayo mtu binafsi yake mwenyewe, pengine yeye na familia yake, yeye na rafiki zake, yeye na mkewe, yeye kala hasara, yeye kapoteza pesa, yeye kaibiwa, basi yeye ana mtu anomdai hamlipi, yeye anadaiwa hana uwezo, basi haya mwisho wake anakuja kuleta maradhi yake. Mie nikiwa na homa nakimbilia hospitali, lakini nikiwa na mawazo, msongo wa mawazo akilini mwangu, sote tunaamini kwamba ukae nayo tu mwenyewe. Sasa ile tunaambiwa kwamba yana suluhisho mbili. Ya mwanzo kwenda kwa daktari kupata ushauri na saa, kupewa dawa, na jengine hata kuyatoa yale uliokuweko nayo kwa mtu mwingine. Kama wewe umekuja, mimi nikuhadisie na hili na hili na hili, na wewe unaweza ukachangia kidogo ukaniliwaza mie, basi inakuwa mojawapo katika dawa au ushauri na saa kama huo. Sasa sisi hatuna hayo, kila mtu siri yake anaikamata, inamuumiza mwenyewe ndani ya akili mpaka inapaswa mishipa ya fahamu, inakuwa tena tayari mgonjwa.
Unajikuta mtu ana familia tatu, ana familia nne, afu ana watoto kibao, watoto wanataka wakasome, hana chochote cha kufanya. Kwa hiyo unajikuta akili inafanya kazi mpaka kiasi kwamba akili inachoka. Basi inapofikia ukubwani kabisa, akishakuwa mtu mzima, unajikuta akili inachoka mpaka matokeo yake akili inakuwa kama anakuwa kama vile katumia madawa ya kulevya, kama vile katumia nini. Kwa hiyo inakuwa katika hali kama hiyo. Sababisha sana kuwa hivyo utumiaji wa madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, uvutaji wa, kuna wengine wanakula mirungi. Kwa hiyo unajikuta ile akili inawaza maisha, inawaza kula vitu vibaya, matokeo yake akisha kufika utu uzima ndo kila kitu kinakuwa shida kwake.
Ongezeko la haya madawa ya kulevya haya, bila shaka yoyote, tangu wakati huo watu wakivuta bangi tu, ukiacha makokeni, basi watu wakipata wazimu. Kwa hivyo hiyo automatic ni wazi moja kwa moja swala la madawa ya kulevya yanawakosi vijana wetu kuweza kupata. Lakini kuna wengine, kwa nini wanakula madawa ya kulevya? Kuna wengine kwa frustration tu, anaona labda nikifanya hivi yale msongo wa mawazo utamtoka, kumbe ndo wanajizidisha. Lakini kuna mambo mengine sasa hivi dhulma, watu wengi sana wanadhulumiwa tangu serikalini mpaka nje, hasa wa matajiri wanadhulumu watu sana kwa kweli.
Utakuta mtu tamngine nyumba yake inanunuliwa, pesa tamngine hapewi, na huyu mtu ana watoto na kila kitu anategemea. Kwa hivyo anajishukuria, lakini sasa bahati mbaya sana kama Mwenyezi Mungu halipi hapa hapa duniani. Mimi ningefurahi ingelipa hapa duniani, ingekuwa raha sana.
Inasemekana kuwa msongo wa mawazo na ugumu wa maisha ndio chanzo kikuu kinachopelekea ugonjwa wa akili kuongezeka hapa Zanzibar.